Asubuhi ya Oktoba 18 mwaka 1977, viunga vya jiji la Dar es Salaam vilipambwa na shamra shamra za maandamano ya wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Maandamano hayo yalitamatika katika viwanja vya Diamond Jubilee. Baada ya wajumbe na viongozi waandamizi kuingia ukumbini, ilifuata zamu ya mwenyekiti wa CCM Taifa, Julius Kambarage Nyerere kuwasili. Nyerere alipokelewa na makamu wake Aboud Jumbe, katibu mtendaji wa CCM Pius Msekwa pamoja na Sheikh Thabit Kombo Jecha. Ufunguzi wa mkutano ulipambwa na burudani kutoka kwaya chipukizi ya CCM. Ndipo mkutano ukaendelea kwa siku tatu, yaani Oktoba 18, 19 na 20 mwaka 1977. Moja ya ajenda ilikuwa ni kuwachagua wajumbe 40 wa halmashauri kuu ya CCM, ambapo 20 kutoka Zanzibar na 20 kutoka bara. Kulikuwa na wagombea 85 na kila mgombea alipata wasaa wa kujinadi na kuulizwa maswali na wajumbe. Kutamatia kwa mkutano huu kulipelekea kikao cha halmashauri kuu kufanyika ili kuwachagua wajumbe 30 kwa ajili ya kuunda kamati kuu, ambapo Nyerere naye aliteua wajumbe 10 kwa mujibu wa katiba yao. Huu ndio ulikuwa mkutano mkuu wa kwanza wa CCM tangu ulipoasisiwa Februari 5 mwaka 1977 baada ya ASP na TANU kuungana.